Mkono juu. Haya, tingiza kidogo. Earthquake! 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 Asante sana. Hey, hey. Abagusi. Nani amebaki nyumbani? Hakuna. Ninaona halaiki ya watu. Sasa mimi ndio ma-DVD. Eh? Na si mnajua earthquake ilianzia hapa Kisii, hapa Nyamira. Nilikuwa hapa Jumapili ya tarehe 18 Januari, nikaambia watu kwamba wiki ijayo tutakuwa na earthquake, msisimuko wa ardhi kwa mambo ya kisiasa katika Kenya hii. Sasa wacha nimwambie hadithi. Kwanza, chama cha KANU kilikuwa kimeita wageni wao. Gideon akasema yeye anaalika Raila Odinga kwa kongamano lao la delegates. Mimi nikasema sawa, harusi ni yako, wewe unaweza alika mgeni ambaye wewe unapenda. Haya, Kalonzo akakuwa na yake kule Kasarani, naye pia akamwalika Raila wa Azimio, na mimi nikasema wewe ni harusi yako, unaweza alika mgeni ambaye unapenda. Sasa tarehe 23 na mimi nikasema si hawa jamaa waliita mgeni yao, na sasa harusi ni yangu ya ANC ya Mali National Congress, na mimi nikaita William Samoei Ruto Chief Hustler. Na kuambia jamaa walitoroka, na walipotoroka nikajua earthquake imefanya nini? Imeanza. Sasa earthquake imeshika Kenya, na hii earthquake tunataka isambae, kwa sababu saa zingine unahitaji earthquake ndio utoe wale wajanja pangoni watoke kule kwa mashimo, ili sasa tu Kenya iwe sawa. Mimi nataka niambie Wakenya hivi, tumekuja pamoja, chama cha UDA kikiongozwa na Mheshimiwa Ruto, tumekuja pamoja na chama cha Ford Kenya kikiongozwa na Mheshimiwa Moses Wetangula, na tumekuja pamoja, mimi ni ANC. Sisi wote tunalenga mambo ya uchumi. Wakisii ni watu wa bidii sana. Wakisii ni watu wa biashara. Wakisii wako kwa uchukuzi. Wakisii ni watu ambao wanapenda kujitegemea, and they are a proud people because they live on their sweat. Sio watu wa kutegemea wengine. They live on their sweat. Si namna hiyo? Sasa sisi tukaona tunataka Wakenya wote watoke kwa hali ya ufukara, maisha yao ibadilike, wawe na maisha ya heshima. Tukasema ikiwa UDA inalenga uchumi, mambo ya bottoms up, ikiwa Ford Kenya inalenga uchumi kwa mambo ya haki na usawa, na ikiwa ANC inasema uchumi bora, pesa mfukoni, tuje pamoja, tusitembee kando kando, ili tarehe 9 mwezi wa 8 tupate ushindi kwa round 1. Sema round 1. Round 1. Round 1. Tunasema hivyo kwa sababu hatutaki uchaguzi wa kurudia. Kenya haina pesa ya kucheza nazo. Kenya serikali inafuliza kule juu, watu wanaumia, school fees ni haba, madawa ni haba. Hatuna nafasi ya kuwa na uchaguzi wa kurudia. Kwa hivyo tukasema tuungane tupate ushindi. Tarehe 10 August serikali ya Kenya Kwanza ianze kuundwa, ihudumie Wakenya kama wanatakikana kuhudumiwa. Tumefanya makosa? Tuko sawa kabisa? Tuko sawa? Na hii serikali ya Kenya Kwanza, sisi tunataka serikali ambayo mkiona huyu ni rais, mkiona huyu ni waziri, mkiona huyu ni daktari, mkiona huyu ni PS, tunataka muone kwamba hii ni serikali ambayo wale wako pale ndio wanaongoza. We do not want a remote controlled government.
Tunaelewana? Hatutaki serikali ya remote control. Tunataka serikali that is hands on. We want a government that is hands on, not a remote controlled government. Na hii Azimio ni project. Azimio ni project. Patron wa hiyo project ni Uhuru Kenyatta. Patron ni Uhuru nani? Alafu sisi tunasikia anataka tena apatie Raila Odinga naibu na yeye abaki patron. Yaani ni vile ukienda hapa DRC, Democratic Republic of Congo, kuna yule Kabila alikuwa akiongoza akatoka, alipotoka akakwama kwa chama, alafu kuna Tshisekedi. Sasa Tshisekedi yuko pale na Kabila yuko pale. Sasa huyu jamaa, hawa jamaa wanataka Uhuru azidi kukuwa patron, alafu yeye ashike remote, na sasa atakuwa kufinya tu remote. Raila anaenda hivi, anaenda hivi, deputy wake anaenda hivi, anaenda hivi, na yeye anakaa pale anafinya remote. Nyinyi mnataka serikali ya remote control? Wangapi wamekataa hiyo maneno? Mumekataa kabisa, hamupangingwi eh? Mnataka serikali ambayo itakuwa nyinyi ndio mna control kwa njia inayofaa. We want a government that will be serious. We want a government that will work for the people. We want a government that will be committed and take responsibility for what is going on. Hatutaki serikali ambayo mnasikia orders from above. Mnajua hiyo maneno? Orders from? Orders from? We do not want a government where we are told orders from above. Tunataka tujue kama wewe ni waziri wa kilimo na umepewa jukumu kama waziri wa kilimo, my friend, fanya kazi yako ya waziri wa kilimo, usituambie you are waiting for orders from above. Hii mchezo hatutaki katika Kenya. We don't want that. Tunataka serikali ambayo itaheshimika, serikali ambayo itatekeleza. Kwa hivyo sisi hapa tukisimama tumekataa katakata, na tunataka tuambie wale walikuwa wakizungumza, wewe niambie sasa. Abagusi, mnanisikiza? Sasa brigade nzima ya Azimio inatoka kule Nairobi, sijui wakina Joho, sijui wakina nani, sijui wakina Kanini Kega, sijui wakina nani. Ati sasa hiyo brigade inaenda paka Bondo, iende kufanyia Raila campaign Bondo. Jameni, yaani mimi nitoke hapa, tutoke hapa na Kimani Ichung'wah, tutoke hapa na senator, tutoke hapa na Osoro, tuende Sugoi ndio tuseme tunafanyia Ruto campaign. My friend, hey, hii ni hali gani hii? That means wameona Kenya imebadilika. Kenya is not the same. Sasa wanajaribu, hata sasa wako Vihiga County, wanatembea huko. Sisi tunasema tembeeni mjionee. If you don't believe it, go and see it. If you don't believe it, go and see it for yourself. The country has shifted. Taifa imesonga. Wakenya wamesonga. Wakenya hawataki kupangwa. Wakenya wamechoka. Wamechoka. Mimi nilibeba Raila, nikachoka. Ruto akabeba, amechoka. Weta akabeba, amechoka. Sasa Uhuru anataka jaribu, atachoka. Sema tumechoka. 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 Hebu nione wale wamechoka na hiyo. Hiyo ajenda imekwisha, si namna hiyo? Sasa tunataka mtupatie gavana wa Kenya Kwanza, mtupatie mjumbe wa Kenya Kwanza, mtupatie seneta wa Kenya Kwanza, mtupatie woman rep wa Kenya Kwanza, mtupatie MCA Kenya Kwanza. Mtatusaidia namna hiyo? Mtatusaidia? Asanteni sana. Sasa tingiza.
Asante sana Omwami Musalia MUDAVADI. Watu wa Etago hamjambo? Watu wa South Mugirango hamjambo? Abantu ba Minto mbuyamore? Mbuyamore naende? Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye no muya chingaki chionsi. Hebu nione kwa mikono salamu za watu wa South Mugirango jameni. Asanteni sana watu wa South Mugirango.